Ndio, ndio,
Bwana Mwalimu Muhando, sasa tukija katika swala zima la kuna vitu muangalie kwa kipindi hichi, msanii ni nani kwa ujumla?
ndio.
Msanii ni nani?
Msanii ni yule mtu ambaye mwenye kipaji, umeona eh?
Ndio, ndio.
Lakini mwenye uwezo, mtu ambaye ni mahiri, mtu ambaye ni hodari, anaweza akakaa chini akakitengeneza kitu kiufanisi, umeona eh?
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia msanii mwenye akili timamu ni yule mtu ambaye mwenye akili timamu anaweza akakaa chini akakitengeneza kitu ama akakipangilia kitu kikawa kina hisia kwa watu.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Kwa watu.
Huyu ndo msanii.
Sasa hapo kuna kwa mfano tuchukulie mathalan mfano, kuna msanii ambao sasa hivi ni marehemu Bi Kidude. Yule wewe kama kwa fani yako ya ualimu, yule alikuwa na ujumbe upi katika kutufikia jamii kukompare na wasanii wa sasa hawa?
Ndio. Bikidude, okay, Bikidude katika jamii ya Watanzania ni mtu mmoja ambaye ni mkubwa, ni maarufu, umeona, na anaheshimika na nafasi yake inajulikana katika jamii, umeona, kijamii na hata kitaifa pia, kwa sababu nilipatapo kusikia, nilionaga clip moja Ufaransa kama sikosei, walikuwa wakisikiliza ile nyimbo yake moja wanaita Muhogo wa Jang'ombe Sijaulamba Mwiko.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Umeona, ni wazungu wale wa Kifaransa wako studio katika station gani, redio ile itakuwa nimeisahau kidogo, lakini wakikaa wakijaribu, tazama, wazungu hawajui Kiswahili, Wafaransa wale ni Wafaransa na wala ndani yake hakuna Mswahili pale kusema labda anawatafsiria na nini, lakini walifanyaje?
Ndio. Ndio. Ndio.
Waliathirika na kile ambacho alichokuwa anakifanyaje, anakiimba Bikidude, lakini kutokana na material au melody nzima ya ile nyimbo, umeona eh, pasi na kujua kwamba hii nyimbo ina ujumbe gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona eh? Muhogo wa Jang'ombe sijaulamba mwiko, usitukane wakunga wala ungali ungalipo, muhogo wa Jang'ombe.
Sasa. Sasa. Ndio, na uzazi. Sasa. Sasa.
Utakuta mzungu anaifuatilia, anafurahi, ana nini, umeona material mazima ya nini ya zile nyimbo, umeona sauti na nini.
Ndio. Sasa. Yeah.
Utakuwa unazungumzia sanaa nini, uwanja mpana sana ndani yake utakuwa unazungumzia mashairi, unazungumzia utenzi, labda unazungumzia pia aina mbalimbali za sauti.
Sawa sawa.
Umeona katika sanaa kuna mgawanyiko wa sauti mbalimbali.